Zaburi ngapi?
8:4-6.
Haya, twende kwa huyo mtu mmoja sasa, ili tuone kwamba nani mkubwa. Nataka uelewe thamani ya kazi uliopewa ya wokovu ni kubwa kuliko unavyofikiria wewe. Unachukulia tu rahisi rahisi tu hivi, lakini sio rahisi. Yaani malaika kuangalia hivi, yaani wanakutamani hivi, wanasema ah, yaani hawa jamaa tungekuwa kama wao ingekuwa raha kabisa. Umepata ndugu yangu?
Amina.
Haya, soma.
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke,
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke,
na binadamu hata umwangalie?
na binadamu hata umwangalie?
Mstari wa 5.
Ndio.
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu.
Ah. Mmesikia vizuri? Umemfanya mdogo punde kuliko? Hey. Kwa lugha nyingine, baada ya Mungu anayefuata kwa cheo ni nani? Yaani malaika ni watumishi wako. Haleluya. Ndiyo maana siku moja wakati wamemletea ujumbe Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo, alipomwona yule malaika na ukubwa wake na nguvu, ndugu yangu unaweza ukakaa, msomaji kaa tu, nimekuruhusu. Naona na wewe umetengewa na hilo fungu, unaendelea kulisoma huku umesimama. Sikiliza. Wakati malaika ameshuka ameleta ujumbe wa kitabu cha Ufunuo, malaika aliyeshuka sio malaika wa cheo cha chini, ni wa cheo cha juu, ni mkubwa. Yohana alipomuona akampigia magoti. Alipopiga magoti mara moja tu, yule malaika alipiga kelele, akamwambia, nyanyuka, simama. Kwa nini anasema mimi ni mtumishi wenu? Yaani kwa lugha nyingine, baba akiona kwamba mtoto wake amenipigia magoti, imekula kwangu. Alisema nyanyuka haraka sana. Nakupa habari njema. Katika kazi hii ya wokovu hakushirikisha malaika, amekushirikisha wewe. Haleluya. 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 Nimesemaje? Katika kazi hii ya wokovu hakumshirikisha nani? Amemshirikisha nani? Wewe hapo. Kwa mujibu wa Biblia tumeona vizuri, kwa cheo umezidi malaika. Haleluya. Sasa sikia nikupe hii kidogo ili ikufungue akili kidogo. Kuna baadhi ya vitu unatakiwa uvielewe katika siku hii ya leo. Sikiliza. Sikiliza vizuri sana. Malaika ni roho. Ukisoma pale kwenye sura ya pili ya Waebrania pale pale tumeona pale malaika ni roho. Anasema hao wote ni roho watumikao, wanaowatumikia hao watakao urithi nini? Wokovu. Kwa ni roho. Sasa sikia hii. Kama mapepo wametokana na malaika, basi mapepo nao ni nini? Ni roho. Tuko sawa? Na wenyewe ni roho pia. Na kama ni roho sasa, na nimekuambia kwamba kwa cheo wewe umewazidi malaika, kwa lugha nyingine umezidi mapepo kwa cheo. Naongea na watu au na binadamu? Kwa lugha nyingine wewe una uwezo wa kuamrisha pepo wabaya waondoke, kwa sababu kwanza ni wadogo kwako. Sasa ni kwa nini pepo wachafu wanang'ang'ania miili ya watu? Nakupa sababu leo ili uweze kuielewa sasa. Na ukishaielewa hii utajua kwamba ni kwa nini tunapaswa kuomba na kuwaamuru ili waondoke, maana hawatakiwi kuishi kwetu. Sababu ni hii: Mungu aliutengeneza huu mwili kwa ajili yake mwenyewe. Ndio maana nasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu alitengeneza hii miili ili akae yeye, ni hekalu la kwake. Tena ukija kuangalia tumbo la mwanamke ndipo utajua kabisa liliundwa kwa ajili ya kwake yeye mwenyewe aje akae humo. Tunaingia kwenye biology kidogo sasa. Madaktari wote wanakubali hapa, akina dokta hapa. Ukiangalia mtoto humo ndani hashiriki, nimesema hashiriki damu ya mama yake. Ndio maana mama anaweza kuwa na HIV, mtoto hana. Hiyo ilitengenezwa kwa ajili ya kwake yeye mwenyewe. Unasema kwa sababu gani? Ili siku atakapokuja kumwokoa mwanadamu asishiriki damu ya Mariamu. Nenda kaangalie, Paulo anataja, anasema Kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake. Kama ingelikuwa kwamba damu ya mama na mtoto vinashirikiana, basi Mariamu angechangia wokovu wetu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Unaanza kunipata sasa hivi? Ngoja nikwambie, mimi kuna saa naombea akili yangu. Utaniuliza unaiombeaje? Kuna saa naombea akili yangu kabisa. Ninaomba kabisa, niko mwenyewe namwambia Mungu hii akili itengeneze. Lakini kaambia itengeneze hii akili, simwambii Mungu itengeneze hii akili kwa ajili yangu, mimi naambia itengeneze kwa ajili yako, maana hata hivyo uliumba kwa ajili yako wewe. Yaani mwili wako full ni kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo hashiriki kabisa, mtoto hashiriki damu ya mama hata kidogo. Maana hilo tumbo, we mama uliyeko hapa, hilo tumbo liliundwa kabisa kabisa kabla hata dhambi haijaingia. Mungu aliliunda kwa ajili yake ili Yesu akae humo. Na ukitaka ujue hiki ninachokuambia ni cha kibiblia kabisa. Biology imekuja kusema baadaye, lakini cha kibiblia. Nenda angalia wakati dhambi imeingia. Anasema mzao wa mwanamke atakuponda. Sikiliza, mzao. Mtoto anazaliwa kutokea wapi? Tumboni. Kwa Mungu alijua kabisa hilo tumbo lako alivyoliunda namna hiyo, akaliunda hilo tumbo la uzazi la kwako hilo limetengenezwa kwa makusudi kabisa. Sasa sikia hii nikwambie sasa. Wewe hapo ulipo nikakuchukua nikakuingiza kwenye maji, ukakaa kwenye maji. Wewe na samaki, nani anafurahia maji zaidi? Wewe hapo nikakuchukua nikupeleke huko juu tai na ndege wanapokaa, kati ya wewe na tai, nani anafurahia anga? Unajua hata mitikisiko kwenye ndege, ile mitikisiko ya ndege hii ukilinganisha na gari, kuna magari yanatikisika zaidi kuliko hata ndege. Lakini ule ndege kidogo unaanza kushtuka. Kwa nini? Unaambia hapa huko futi 3000 kutoka uso wa bahari. Sio maeneo yako ya kuishi hayo. Kwa hiyo ubongo wako unakwambia ikidondoka hapa. Sasa sikia hii. Kuna watu tunawaita divers, ni wazamiaji. Ili aweze kukaa muda mrefu kwenye maji, inambidi avae kitu fulani cha kupumulia. Na oksijeni ikiisha, diver anatoka. Na diver yule mzamiaji anapotoka kwenye maji kina kirefu, kama ameenda kudive huko, wewe kama ni mgeni siku ukaingia humo ukapewa ukavaa hivyo vifaa vyote, ukaambia twende utalii wa chini tukaangalie samaki kule walivyo, maana kuna samaki wana rangi nzuri huko chini, kuna maua ya aina yake, kuna rangi nyingi ziko huko chini. Sema twende huko. Sasa sai oksijeni imeisha, unatoka, haitakiwi upande hivi moja kwa moja, unaweza ukafa. Kwa sababu mwili kuna mazingira umezoea. Kwa hiyo unachofanya ni nini divers? Kama yuko chini kabisa, anapanda namna hii. Ili mwili uanze kufanya nini? Kuzoea. Anapanda mpaka anafika kabisa. Sasa sikia hii. Pepo na malaika hapa sio kwao pa kukaa hapa. Hii dunia iliumbwa ili ikaliwe na watu. Tuko sawa mpaka hapa? Sasa utaniuliza, malaika wanakuja kutuhudumia wanafanyaje? Taarifa yako isikilize vizuri. Hawakai hapa permanent, maana sio kwao. Wao ni roho. Ili ukae hapa kwa raha lazima uwe na mwili. Nenda kasome habari ya Yakobo, anakuambia nikaona malaika wakipanda na ni sawa na kwenye bahari watu wakaingia na kutoka. Unaingia unakaa kaa unakuja unapumua. Kwa na wenyewe wanapanda na kushuka. Sasa je, kama ni hivyo, kwa nini sasa shetani na malaika zake wametupwa wako hapa? Wao wanaishije? Ndiyo maana wanataka miili yako, wanataka mwili wako ili wakae comfortable. Ndio maana ukiwafukuza wanang'ang'ania kwenye mwili wa mtu, maana ni kana kwamba wanakuambia ukinitoa hapa mimi nitaishi wapi? Naishi kwa mateso. Nyie waombaji wengi mara nyingi mkemea pepo wanakuuliza sasa twende wapi? Yesu alipowakemea siku ile akasema, Bwana usitutoe kwenye huu mji, angalau tuingie kwenye nguruwe hapa, maana wana mwili mwili tukaekae hapo. Lakini nguruwe alivyoingiwa na wale pepo 3000 wakashindwa kuvumilia, wakawa vichaa.
Hapo ndipo utaelewa kwamba binadamu naye ni namba nyingine. Mungu atusaidie sana. Sasa Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako sasa, anahitaji autumie huu mwili wako sasa kwa ajili ya kazi za kimungu. Mojawapo ni kuongoa roho. Haleluya. Hapo wenzenu nilikuwa nawaambia story moja, maana kuna baadhi wanasema kambi hili bajeti yake ni kubwa, wakati mwingine vitu kama hivyo. Tutafanyaje? Lakini waambieni, nilikuwa nawaambia wenzenu hapo, nimejifunza sasa hivi, yani siku hizi nimejifunza kunyamaza sana, kwa sababu vitu vya Mungu ni complicated. Yani vitu vya Mungu havitabiriki. Yani huyu Mungu muoneni hivyo hivyo, muache hivyo hivyo. Alishachanganya wengi waliofikiri wanamjua. Moja wapo ni Ayubu. Ayubu anakiri mwishoni, anasema nilikuwa nasikia habari zako, ila sasa nimekujua. Alafu anasema ninaungama kwa majivu, chini ya majivu anasema ninaungama kabisa. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Huyu Mungu mwacheni alivyo. Anaweza kuwaletea bajeti ya milioni 70, lakini kumbe anatafuta mtu mmoja tu. Mmoja. Mnaweza mkashangaa hapa mnavutana hapa kabisa. Kambi itakuwaje? Tutafanya nini? Mambo yetu. Mbona iko hivi? Kumbe kuna mtu mmoja amemtarget. Na mnaweza mkashangaa ile mmepeleka panaitwaje pale bwana? Magic site, eh? Mmepeleka magic site. Kumbe huyo mtu alipangwa siku aje kuangalia wanyama. Alafu na wala hata hudhuria kambi liishe. Yeye kilichomleta kuangalia fisi. Alafu atasikia kwaya. Akisikia kwaya, anasikia tena kuna mahubiri, anasogea anasikiliza. Huku anaangalia fisi au anaambia tumefunga biashara maana kuna mkutano. Sasa mkutano gani? Ila anasogea pale anasikia injili, roho moja inaongolewa, alafu umetumia 70,000, milioni 70. Sasa hivi Mungu anafanya fanyaje kazi? Ilitokea Marekani. Walichanga madola mengi miaka ya ni kama sijakosea ni 70 kuelekea 80. Wakafanya mkutano mkubwa kabisa. Mkutano wa mapesa mengi. Wakabatiza mtu huyu. Na ilileta taabu kabisa. Mpaka watu wanamwambia mchungaji, tulikuambia hili eneo halifai. Tulikuambia kama mnafanyia hapa mlete mhubiri ambaye yuko vizuri. Ukatuletea huyu. Haya, ona sasa. Unajua huyo mtu mmoja aliyebatizwa sasa hivi anabatiza maelfu ya watu. Ni mchungaji Mark Finley. Effort ya wiki 3 anajitoa mtu mmoja. Na huyo naye amejitoa kwa mbinde. Hadi msome mafungu ya mikwara kabisa. Yaani mnasoma mafungu ya vitisho kabisa. Yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Anaambia ukiomba hutasikiwa. Mwisho anasema basi namkubali Yesu sasa. Sikilizeni. Nikisema na nidhamu sasa hivi usinione hivi, nimeona vingi. Nimeona sehemu ambayo hata mimi mwenyewe nilitumia nguvu kubwa nikitarajia matokeo makubwa, yakawa madogo kibinadamu, lakini kumbe ni makubwa kimungu. Haleluya. Nikupe mfano. Wakati naanzisha Mahubiri TV, mara ya kwanza kabisa, ni mtu tu alikuja akaniletea idea ambaye alikuwa ananirekodi vipindi vya kwanza. Target yetu, huduma yetu ya kwanza ilikuwa tunarekodi DVD. Zile DVD tunazipeleka, mliziona nyingi sana baadhi yenu. Zilisambaa kila mahali. Tulikuwa tunafanya. Akaniambia sasa sikiliza, kwa nini usitengeneze YouTube? Tukaanza YouTube. Kidogo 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 kidogo, ikaenda ikaenda kidogo kidogo. Taratibu tu. Tukaanza kuibadilisha majina mpaka ije sheria ya kusajili. Ilipokuja sheria ya kusajili, mtu anasema mimi siwezi kutoa mahela yote haya. Kwa sababu ada ni milioni 1 na laki 1 wakati mimi ndo naanza. Nimesikia hivi karibuni wameanza kushusha, lakini mwisho mimi nimelipa milioni 1 na laki 1 pia juzi juzi tu hapa. Mwisho unaweza kusema hivi hela yote mimi naipeleka wapi? Lakini nikwambie, siku nilipoanza kuona matokeo ya Mahubiri TV Ndipo niliungama nikamwambia Mungu nisamehe. Nilikuwa naangalia zile milioni 1 za kulipa, naangalia hiki, naangalia vifaa, sikujua umelenga hivi. Siku moja nilitumiwa message na dada mmoja yuko Norway. Ni kati ya wakimbizi au wakimbizi ambao wameenda kuishi nchi za nje. Ni Mkongo lakini anajua Kiswahili vizuri kabisa. Ananiambia maisha yamenipiga, na anasema niliamua kujiua. Anasema lakini wakati nimeingia chumbani kwangu ili kujinyonga, na nyumba hakuna mtu kabisa. Anasema niliamua kusikiliza mziki naupenda wa Kikongo kwa mara ya mwisho. Anasema wakati nimetulia pale kitandani, nimeweka YouTube nasikiliza ule mziki, kumbe alibonyeza kwenye YouTube kuna sehemu ambayo unaweza ukabonyeza kwamba iplay automatic, kwamba ikimaliza inaingia mziki mwingine. Anasema ikaingia mziki wa pili, anasema nikasema ngoja nisikilize na huo, si ndio ninatoa maisha kabisa, nisikilize kabisa nimalize. Anasema nikasikiliza mziki wa pili. Anasema nikaendelea kajipiga automatic mziki wa tatu. Sasa nikasema mbona inakuja miziki mizuri wakati wa kifo? Hebu ngoja niendelee kidogo. Akaendelea. Sasa unajua ile automatic inavyokwenda, inahama kutoka channel nyingine kwenda nyingine. Kwa hiyo ikahama ikaingia Mahubiri TV. Wakati inaingia, sentence ambayo nilikuwa naitamka ni hii: mbona unataka kujiua? Mwenyewe ananiambia niliposikia nikasema hii simu inaona. Akatulia pale pale alipo, anasema nikaendelea kusikiliza hilo somo. Akasikiliza, akasikiliza. Nadhani kwani nasema thamani yako mbele za Mungu, kitu kama hicho. Anasema niliposikiliza ndipo kwa mara ya kwanza anasema nikasema hebu nisikilize somo lingine. Akaanza kuangalia Mahubiri TV, anasema nilisikiliza masomo yako kwa muda wa masaa 3. Anasema nilipojua Mungu anavyonipenda, anasema ndipo ile kamba nilimwagia mafuta nikaichoma moto. Alinitumia picha ya ile kamba yake. Unajua hiyo siku nikasema Mungu, mimi nimekunyoshea mikono. Kumbe naangalia ada, ukizingatia mimi ni Mpare. Kumbe Mungu anasema hiyo ada hiyo unayoilalamikia hiyo utaona matokeo yake. Haleluya. Ndio maana nakwambia nione hivi nilivyo, nina nidhamu na mambo ya Mungu, ninaogopa hata saa nyingine kama siyaelewi hivi, yakiongelewa mipango inaongelewa, kuna saa sielewi, nasema ngoja ninyamaze, maana akili yangu inaweza isielewe, lakini Mungu ana makusudi fulani. Haleluya. Tulikuwa Mwanza kwenye siku 10 za maombi mwaka jana. Sasa siku ya Ijumaa wamehamisha hamisha vyombo pale. Sasa unajua ile kuhamisha vyombo kuna saa inakata, sio inakuwa hivi. Kuna kitu kilitokea wakati mimi naongea. Sasa nikaongea kama kuwatania mafundi mitambo. Sikuwa so serious. Lakini kumbe utani wangu mimi nimechukulia utani. Kumbe nimeropoka utani ambao umelenga mtu anaokolewa mahala fulani. Sijui kama unanielewa. Yaani mimi sikukusudia kama ni kitu serious cha kiroho. Nikamwambia tu mafundi mitambo, msinikwaze saa hizi na sabato imeanza kuingia. Tulikuwa tuko live kwenye YouTube. Baada ya hapo nakuta comment pale kwenye YouTube pale kuna watu wana comment, nakuta comment chini. Mtu anasema, kwani sabato ni lini? Na huko mliko ni siku gani? Nikagundua yuko nchi nyingine. Nikamfuata pale pale, nikaangalia email yake, nikaipata, nikafuatilia, nikamjibu. Tukaanza sasa kuchati kwenye WhatsApp. Ninaanza kumuelewesha mafungu ya Biblia, sabato ni siku gani, inaanza saa ngapi. Anasema, sasa mimi nakufuata kwenye YouTube, huu ni mwaka wa pili, sikuwahi kujua kwamba wewe ni Msabato. Na asema sikuwahi. Kwa sikuwahi kufikiria hata kidogo, nisaidie. Na wewe unaamini sabato? Nikamwambia ndio naamini. Hebu nielezee vizuri. Amebatizwa Australia. Kwa hiyo hata ile ambayo mnakwenda kulifanya hapa, hamjui Mungu amelenga kitu gani. Kuwa na nidhamu kwenye mambo ya kiroho. Maana kuna vitu vya kimungu hatutakaa tuvielewe. Haleluya. Hata hii hapa ambayo ninaongea, si nimesema jamani nataka kuwasalimia, si ndio hivyo? Mimi kwenye moyo wangu nafikiria kusalimia. Kumbe Mungu kuna mtu anamtaka hapa.
Yeye mwenyewe tu akasema saa yaja tu, nitakupeleka tu. Wewe utakuwa unawaza mtaa wa Kihesa, Utasema unaenda kuwasalimia, ndio. Nitakupa neno ambalo litaponya roho moja hapo ndani. Mungu atusaidie sana. Natoka Mwanza na hawa ndugu zangu hawa, tukaharibikiwa na gari njiani. Tumesimama tunapiga story sasa, tunafanya fanyaje, gari imeshaharibika. Wakapita watu na Noa, wakageuka wakaja kutusalimia. Mmoja alisema, hey, mimi nimeona wakati napita hapa nikaangalia sura nikasema huyu atakuwa mchungaji Mbaga huyu. Mmeharibikiwa. Wakati ananisimulia hivyo na mimi nasema da, Mungu umetuletea watu wa kutusaidia. Kumbe hamna kitu, mimi ndio natakiwa nitoe msaada. Gari imeharibika, tunahangaika, tunafanyaje tufike kijiji cha pili? Yule bwana akaniambia, poleni sana, lakini hapo mbele kuna kijiji. Sasa njoo, na jambo langu nataka tuongee kidogo. Akanivuta pembezoni mwa gari, niombee. Yaani unataka kumwambia nikuombee na mimi nataka kuombewa hapa nilipo. Mungu atusaidie sana. Ndio sababu wanawaambia Wakristo hivi, piga picha uko kwenye basi, unatoka Iringa unakwenda Dodoma, kuna mtu umekaa naye mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto, mpaka mnafika hujamwambia habari za Yesu. Unajua kwa nini Mungu alikusababisha mkae naye kwenye kiti hicho? Kwa nini usikae na watu wengine? Haleluya. Mnamfahamu mchungaji Singo? Eh? Ila hajakanyaga hapa. Aliwahi kuja hapa kweli? Ah, Gangilonga. Nitamwambia aje hapa siku moja wasalimie. Sasa nikwambie, wakati anachunga Magomeni, alikuja mtu mmoja kwenye sabato ya wageni. Washiriki walimwalika mwinjilisti mmoja. Hey, mchungaji isikilize hii. Wakati yule bwana anahubiri, kuna mtu mmoja amekaa, mtu mkubwa wa serikali amekaa tu hapo, akamwambia Singo, hawa watu na watoa wapi wanaopiga kelele mimbarani hivi? Hana pointi hata moja. Singo akamjibu yule mtu akamwambia, sikiliza, huyu naye ana watu wake ambao anawafikia kwa kelele zake, ambapo mwingine akiletwa hapa hawezi kuwafikia hao watu. Mwache afanye kazi. Na ni kweli huyu jamaa akihubiri kusikiliza, unaweza usipate point. Subiria saa ya wito. Walitoka watu tena wakubatiza. Unajua huyu mzee alikuwa anamwambia Singo, umemtoa wapi huyu mtu? Ni mzee mmoja ambaye nampenda kwa sababu yeye akikosa ni muungwana. Aliingia kwenye ofisi ya mchungaji, anatoa machozi, anajifuta hivi. Anasema nimekufuru. Hawa watu ninavyoona wanavyokuja hivi, mimi ndio nimemdharau mtumishi wa Mungu hivi. Mungu nisamehe. Haleluya. Ndio sababu hata nawaambieni washiriki hii ili mlichukue, msiwapime wahubiri katika mimbari kwa umaarufu wao au kwa vyeo vyao. Maana hujui Mungu amemtuma huyo mtu kufanya kitu gani kwa wakati huo. Haleluya. Haleluya. Tumepewa kazi kubwa ndugu zangu, na tuifanye kwa uaminifu. Usikae kwenye gari na mtu mpaka mnafika Dar es Salaam hujamwambia habari njema za wokovu. Unaweza ukanitazama ukasema, sasa pastor, mimi siwezi hata kuongea tena, naogopa maswali. Wakiniuliza mengi mimi nitatoa wapi mafungu? Nina rafiki yangu ambaye alibatizwa kutoka KKT, na yeye alikuwa na hamu ya kufundisha neno kweli kweli. Yeye alikuwa ni mjanja. Huyu bwana ni mjanja. Sasa hivi ni ameshakuwa mchungaji. Wakati huo yeye akihubiri, ukimpiga maswali mengi anakuambia, una bahati ile Biblia yangu niliyopigia mistari nimeiacha nyumbani. Hilo swali lako liweke mpaka nipate ile Biblia yangu. Nikipata nitakujibu. Na alikuwa anakuja kule anakuambia, bwana hebu nisaidie, wamenibana hapa. Sasa nikwambie cha kufanya ambacho ni rahisi sana. Kuna njia nyingi sana. Kuna Kibidula wanatoa vijizo vile vidogo vidogo vile. Kuwa na vya kutosha, maana ni bei rahisi sana. Kama sijakosea, nadhani 500 unapata seti nzima. Ikizidi sana 1000. Chukua kale. Ukiwa kwenye gari, msalimie mtu vizuri.
Najua hii tunafanya biashara ya Yesu. Si mnajua hivyo eh? Kwenye biashara kuna customer care. Acha ubabe. Unamwambia mtu acha kusikiliza miziki. Huwezi kumhubiri kwa staili hiyo. Lakini customer care. Anza kuongea vizuri kwa roho nzuri tu. Habari ya kwako nzuri. Nimefurahi sana kukaa na wewe leo kwenye kiti hiki, na mimi nampenda Mungu. Naamini Mungu atatulinda, safari hii itakuwa salama. Automatic atasema amina. Nani anayependa ajali? Hayupo. Mwambie sasa nina habari njema ambayo itabadilisha maisha yako. Mambo yako yataenda vizuri. Na ukisoma kitabu ambacho nakwenda kukupatia utakuwa na baraka tele. Mimi nimekisoma, kimenisaidia. Na nimeona kwamba nisiwe mchoyo. Kwa sababu nilipata bure na mimi nakupatia bure. Faida yake ni kubwa. Wakati huo unachomoa. Acha atakisoma, akifika Morogoro atakuuliza maswali. Hata akiweka mfukoni atasoma nyumbani. Mimi najua mtu aliyebatizwa kwa kipande cha Sabato ya kweli, karatasi ya Sabato ya kweli, karatasi tu. Kuna mtu alipewa kitabu bure akaamua kufungia vitumbua wateja wake. Si mnakumbuka ile Sabato ya kweli za kwanza zilitokea, zilikuwa zina rangi nyeupe na maandishi ya light blue. Hizo. Mama akaamua kufungia vitumbua, sema watu wajinga sana. Mimi nina shida ya kufungia vitumbua wateja wangu hapa, wananiletea ile kitabu ambalo hata mimi sielewi. Chana chana. Chana akafungia mtu kitumbua. Yule mtu kufika nyumbani akashtukia Konstantino. Nani huyu? Akaanza kusoma, kakipata. Kakamuongoza kutafuta kitabu kizima, akabatizwa. Mungu atusaidie sana. Hivi unajua thamani ya kazi ambayo umepewa wewe? Kitu ambacho leo natamani kukuombea kabla sijaondoka hapa ni rahisi sana. Yote haya haiwezekani kama hatujajazwa Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tumeomba maombi mengi, lakini ni wachache tunaomba maombi ya ujazo wa Roho. Niwaambieni, mkitaka mjue, angalieni hali ya kanisa ni kavu. Tuacheni unafiki. Tukijiangalia wenyewe kwa wenyewe tunajiona wakame kabisa. Uongo kweli? Sisi wenyewe kwa wenyewe hapa tunasengenyana. Hiyo ni dalili ya ukame. Mtu asije akaingia tu na kanguo kalikopauka tu kidogo, stories zimeanza, mikopo, mikopo. Amejiingiza kwenye mikopo, hata nguo hawezi kununua. Ulikuwepo, mlikopa wote. Usikohoe tu mfululizo hapa na mafua. Nani hiyo? Wenyewe kwa wenyewe. Wenyewe kwa wenyewe tunapata matatizo, hatusaidiani. Uongo kweli? Hii ni dalili ya ukavu. Wenyewe kwa wenyewe tunalumbana, lakini huku Kihesa hamna. Haisena. Kumbe na huku pia yapo haya bana. Dalili ya ukavu kiroho. Ukitaka ujue mmeanza kulainishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, angalieni jinsi mnavyomtendea mtu mwenye dhambi. Ha? Hicho ndio kipimo kikubwa sana. Tusikie mtu ananuka dhambi humu kanisani, tusikie tunavyomtendea ndio kipimo cha kuonyesha tuna roho ama hatuna. Unasema inatakiwa ukijikuta na sisi tunakuwa namba moja kumtafuna na kumaliza wakavu. Ukitaka ujue kweli Roho Mtakatifu tunaye, utaona tabia inabadilika. Ukisikia habari ya mtu, wala hutasubiri mambo ya kusengenya, utaenda straight. Straight kabisa. Unamuita, mnafanya maombi pamoja. Haleluya. Unamwambia kabisa kuna kitu sijui kina ukweli ama haki, ila nimesikia. A, B, C, D. Akikubali umempata nduguyo.
Haleluya. Na kama ni maneno unamwambia Mungu akusaidie uyavumilie, yatafanya nini? Yatapita, jipe moyo. Lakini wengine wakisikia, we, ya. Tena waimbaji ndio wanaoongoza. Wamepanga hapa mbele wanaimba, unasikia watu wamekaa, unamwona sauti ya kwanza sasa. Wanajadili, wamekaa kule, yupi? Hesabu moja. Huyu wa tatu hapo. Ehe, vipi sasa? Tukitoka nishtue nitakwambia habari zake. Ukihesa hamna vitu kama hivyo. Vipo tuko kwingine kwingine huko. Tunahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tukiwa naye, hayo yote yanaisha automatic. Haleluya. Hapa niwaambieni, hapa tuongeeni ukweli. Akatokea mtoto wa mwenzetu amekosa ada ya chuo, tunamchangia? Tuongeeni ukweli, tunamchangia hapa. Nimesikia ndio mahala fulani, na maana alishachangiwa hapo watu hapa. Nyi kama mnachangia nyie mmepona. Wangapi wanasema huwa tunafanyaga hivi, tunachanga mbona ada sana hapa? Ngome wanachanga. Nyie mna wanafunzi wengi. Ndio sababu. Mungu awabariki sana. Siku utakapomchangia ada mtu ambaye hata kuja kukusaidia, we ni Mkristo. Lakini mwingine, mtoto wa nani? Wasema wa fulani. Akisoma akifaidika, mimi nafaidika kitu gani? Sema amna. Ila tuje kwenye harusi. 200,000. Kwa nini unatoa 200,000? Sasa tutakula. Na watu wanasifia harusi ile tumekula jamani. Vyakula unavyokula kwenye harusi unaweza kupika nyumbani kwako. Tunahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Ngoja niseme hili, Roho Mtakatifu akusaidie kulifasiri vizuri. Mna habari kwamba hakuna popote kwenye Biblia tumeandikiwa kufanya mikutano ya Injili? Naongea na watu au na binadamu? Una habari effort haina fungu hata hili? Sasa unasema kwa nini tunafanya? Kufanya mikutano ya Injili ni ishara ya kufeli kiroho. Unasema mbona wewe una promote tena injilisti kabisa? Sikiliza, ni kufeli kiroho kabisa. Biblia inasema hivi, watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye wapi? Yaani ilitakiwa tabia zetu ni effort. Tunaelewana eh? Yaani tabia yako, mtu anakuona sasa, Mungu wako ndiye ninayemtaka. Sasa tumeshindwa mpaka tunaanza kupromote sasa. Maana hata jirani yako huwezi kumhubiri, maana hata juzi tu ulimtukana mtoto wake. Nenda kwenu. Hamna TV. Kazi kuzengea zengea TV hapa. Na ukimwona mama yake hayuko kule unapunguza sauti. Nikwambie usijidanganye. Vitoto vina rekodi kama tape recorder. Kinaenda kinamsimulia, amenifukuza, ameniambia nisiangalie TV. Mwisho anasema huyu ndiye anayesema ni mcha Mungu huyu. Huyu. Mungu atusaidie sana. Watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mwisho kabisa, missionary mmoja kutoka Uingereza alienda Papua New Guinea. Akafika kule kuhubiri Injili, lakini yeye alikuwa hawezi kuhubiri kwa sababu ya mazingira aliyoyakuta. Yule bwana akakaa katika mazingira yale akisaidia jamii hadi alifariki. Hakuweza kutangaza neno lolote. Akazikwa. Alipozikwa hawakujua kwamba amekufa. Miaka mingi baadaye kanisa linatafuta mawasiliano na yeye, halikupata. Wakati huo wanatumia wanaziita fax. Wametuma, hakuna majibu yoyote. Mwisho wakaamua kumtuma missionary mwingine kutoka Uingereza. Alipofika pale missionary huyu mwingine akafika pale akaanza kuhubiri Injili. Yeye alikuwa na uwezo wa kuhubiri Injili. Kwenye kuhubiri kwake akaanza kuwaambia habari za Yesu. Lakini akawaambia hivi, Yesu huyu naye waambia habari zake alikufa, akafufuka, akaenda mbinguni, anarudi tena. Wakati anasema hivyo, watu wa Papua New Guinea wanafanya hivi, wanatikisa kichwa. Wao huwa wana tabia ya kukata. Wana rangi kama ya kwetu kidogo wale watu, tunafanana nao kabisa. Kila kikasania hapo akisema Anarudi tena. Alikufa akafufuka, wanatikisa vichwa. Sasa akasema ni hii ni nini? Mzee mmoja akamwambia, tunakushangaa sana maneno yako unayoongea. Unasema Yesu alikufa akafufuka. Wapi? Asema Israeli. Hamna. Tumemzika hapo. Asema wapi? Sasa twende tukakuonyeshe kaburi lake. La Yesu sasa liko huko, anasema twende. Akafika pale akaonyeshwa, akamwambia ndio hili hapa. Alikuwa anafananaje? Watu wakaanza kuleta zile picha za zamani, mnazifahamu zile za black and white. Tulipiga picha na Yesu. Hizi hapa. Kuangalia sura ni yule missionary aliyepotea. Akasema mbona huyu ndiye anayemtafuta? Alitumwa na kanisa letu. Sisi ni Waadventista wa Sabato. Akasema sasa sifa ulizozisema za huyo Yesu ni za huyo. Alikuwa anaosha vidonda vya watu hapa, hana kinyaa. Alikuwa anakwenda kwenye nyumba za watu ambao wana shida, anatembelea. Si unasema alikuwa anatembelea kwenye misiba? Sema alitembelea. Hospitali hapa watu wanamjua kote hapa. Alikuwa anatoa chakula chake anawapa maskini. Koti la kwake alikuwa anatoa anampa mtu mwingine. Na umetuambia matendo ya Yesu, si ndio huyo tuko naye hapa? Ndipo ikabidi awaelezee huyu ni missionary na mimi nimekuja kumtafuta, tumetokea. Mpaka leo wanasema ukifika Papua New Guinea, yule bwana kwenye kaburi lake wameweka maandishi makubwa ambayo yameandikwa hivi: missionary aliyekuwa na tabia ya Yesu. Haleluya. Pale jirani kwako wanakufahamuje wewe? Hata wewe mwenyewe unafahamu. Yaani hata hivi ninavyoongea imekuja akilini mwako, wanavyokusema wanakujua. Unaelewa kabisa jinsi wanavyokusema. Sasa najua unaweza ukasema, mchungaji, tutakwepaje kusema vibaya? Hapana, huwezi kukwepa. Hiyo naomba ikae akilini mwako, huwezi kukwepa. Yaani hata kama ufanye mazuri kiasi gani, utasemwa tu. Na usitafute kupendwa. Hiyo izingatie. Mungu mwenyewe hapendwi na wote. Sembuse wewe. Jamani, kwani Mungu anapendwa na wote? Wala. Hasa kama Mungu tu mwenyewe hapendwi na wote, wewe unahangaika upendwe na wote. Utaweza kweli? Hapana. Ila kwenye kusema kuna vitu vifuatavyo uvizingatie. Namba 1, ukisikia maneno mabaya juu yako yanasemwa, cha kwanza jiulize, je, ni kweli? Kama ni kweli, tubu, badilika. Haleluya. Hakuna mkamilifu hata huyu, hata mmoja. Wote tunapambana, tunapambana na Roho Mtakatifu anatutakasa kila siku. Namba 2, ukikuta kinachosemwa sio kweli, jiulize, nimetengeneza mazingira gani ya kusemwa hivi? Sijui unanielewa eh? Maana watu wakusema umeiba sukari, labda ulikatiza maeneo yenye sukari. Alafu wakati unakatiza hapo ukazima taa. Kwa nini wasikushuku? Hata kama aliiba mwingine. Kwa hiyo hapo tunaweza kusema, lakini kiukweli hata kama nijitetee, kwa mazingira haya nimechemsha. Tuko sawa eh? Namba 3, kama kinachosemwa sio kweli, hukuchangia chochote, lakini bado unasemwa, jiulize, mwambie Mungu, unataka nijifunze nini? Basi. Kuna mtu mmoja alinifurahisha sana, anasema mimi siogopi kusemwa kwa sababu nilishawahi kuandikwa napiga kelele wakati niko nyumbani. Siku hiyo hakwenda shule. Lakini kwa wapiga kelele akafanya nini? Ameandikwa, sema da, nishazoea hivi vitu. Kwa viko hivyo. Lakini usikubali muonekano wako uchafue Injili. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Hivi kweli Yesu akatokea sasa hivi hapa akakwambia Nilihitaji wewe, kupitia wewe watu wapatao 10,000 waokolewe. Umefikisha wangapi? Negative. Zaka na sadaka yako itakiwa iende ikahubiri injili maeneo huko, umetoa ngapi? Mwingine akasema, je, kama zaka na sadaka ingekuwa inajenga msingi kule mbinguni tunapoenda, wewe nyumba yako imefika wapi? Kuna mwingine anasema mimi hata kiwanja bado, unaona. Ndugu zangu, injili ndio kila kitu. Lakini lazima tupate ujazo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Piga magoti wewe mwenyewe kule nyumbani kwako, mahali popote ulipo, mwambie Yesu, nijaze sasa. Na inawezekana. Naomba tusimame. Njoo Roho Mtukufu, uoshe moyo wangu, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze. Rudia chorus. Sasa. Roho Mtukufu, njoo nijaze sasa, utakase nia yangu, njoo nijaze sasa. Tuombe. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu unayetujali, unayetupenda. Umekubali jioni ya leo tuongee masuala ya kazi yako. Tunakubali kuna mahali tumepungua kwa mtu mmoja mmoja. Baba, tusaidie tusianze kuichukulia hii kazi kama ya jumuiya, tuichukulie kuwa ni kazi ya mtu mmoja mmoja. Maana tukichukulia ya jumuiya tutachelewa kuifanya tukianza kulaumiana. Lakini tusaidie tuweze kuelewa uthamani uliotupatia katika kazi hii ya wokovu. Ungeliita malaika wako angehubiri hata siku moja tu, watu wengi wangeokolewa. Lakini ukatushirikisha sisi watoto wako kwa sababu una makusudi na maisha yetu. Naleta ombi rasmi kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa. Naomba ukamtakase sawasawa na ahadi zako. Mjaze Roho Mtakatifu. Tunajisikia kupungukiwa Yesu. Tunajisikia mahala fulani hapako sawa. Tunajisikia udhaifu. Tunahitaji utushike mkono. Tunahitaji utupe uimara katika safari hii. Baba, watu waliokuja hapa kwa uwakilishi wa makanisa yao, naomba ukayabariki yale makanisa. Wana mikakati yao kama kanisa, na ileta mikononi mwako. Naomba ukabariki makanisa hayo. Wale ambao wanajenga makanisa wapatie baraka ya ujenzi. Wale ambao wanatafuta viwanja mahala fulani ukawapatie baraka hiyo. Wale ambao wanahangaika na michango wasaidie wakafikie malengo yao. Bariki kazi za mikono yao. Kwa hao waliofika wakawakilisha, wakawawakilisha na wenzao ambao hawajafika hapa pia. Mfalme, unapotujaza sisi Roho Mtakatifu, wajaze na wale wengine pia. Tunakabidhi kambi mikononi mwako ambao liko mbele yetu, Mfalme wa amani. Ninaomba hili kambi ukalifanikishe kwa utukufu wa jina lako. Ninakutukuza maana nimeona moyo wa watoto wako wakiwa na nia ya kufanikisha kambi hili. Kila mmoja ambaye anakusudia kufanikisha kambi hili, bariki kazi za mikono yake ili apate cha kuleta katika kambi. Najua kuna wengine huenda hata wamekosa nuru na matumaini, watapata wapi? Waonyeshe pa kupata. Baba, ninakutukuza kwa kuwa waliofika hapa utaponya magonjwa yao.
Ikiwa kuna mtu amekuja hapa ni mgonjwa, Baba ukampatie uponyaji. Ikiwa kuna mtu amekuja hapa ana ndugu yake ni mgonjwa yuko mbali, ukamguse kule alipo. Anapomtaja jina lake sasa ndani ya moyo wake, wewe ukaguse kwa nguvu yako, akapokea ushuhuda ya kwamba mkono wa neema umemgusa pale alipo. Lakini unapotujaza Roho Mtakatifu, ushindi wa dhambi unapatikana. Ninakutukuza na kushukuru, maana utatenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.